Hujambo popote pale ulipo, na tumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kuingia moja kwa moja kwenye himizo letu hii leo. Of course, siku mbili zilizopita kuna pahala ambapo tulikuwa naangazia na sitaki nirudi pale. Kama ulimiss siku mbili ambazo zimepita, tumekuwa tukiangazia kuhusiana na kitabu cha Waamuzi sura ya 14 na tukapata kutambua kuna mambo tulijifunza mengi pale. Tukapata kutambua kwamba kuna maamuzi fulani ambayo kama ungejua ukweli, kuna watu ambao sasa hivi labda kuna uamuzi ulifanya, una regret saa hii kwa uamuzi ambao ulifanya, na ukiangalia sababu ni kwamba ulifanya uamuzi huo kwa sababu hukuelewa ukweli, lakini ungejua ukweli then hungefanya uamuzi ulioufanya. Lakini basi ni heri, ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, atusaidie sote, atuhekimishe kwamba tusije tukafanya tu uamuzi ovyo ovyo, tukachukua hatua ovyo ovyo, bali tumtegemee yeye, atatuwezesha kwa yote. Sitaki nirejelee pale sana. Ujumbe huu ukienda kwenye mtandao wa YouTube utapata pale moja kwa moja. Kwa hivyo jambo la kwanza, unahakikisha kwamba una subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa juu, iko hapa chini, notification bell iko hapa chini, hapa juu ni click kwa link, copy and share, alafu weke comment yako hapa chini. Naam, huyu hapa ni VMM. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe ili basi unajua unapo subscribe alafu angalia ujumbe ambao tulipost jana, yesterday. Kwa hivyo angalia ujumbe wa jana, utapata pale ujumbe wetu pale ambapo basi utaweza kubarikiwa. Jana na juzi tulikuwa katika tulikuwa nafuatanisha ni ujumbe ambao ulikuwa katika kitabu the same book, na natumai ukienenda pale hakikisha kwamba the important thing umeclick neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa chini. Naam. Na vile vile pia iwapo ungependa kusemezana nami ama vile vile pia kutoa sadaka yako hapa, nambari yangu ya simu ama kusupport ministry hii, nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza nipigia simu pale, utume SMS yako kama una swali ama WhatsApp, semezana nami, ama WhatsApp call pia, wakati ambao niko online ni sawa. Kwa hivyo semezana nami pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Kwa ajili ya muda wetu niruhusu basi tuende moja kwa moja katika andiko hii leo. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, yani 2 Corinthians sura yake ya 4, tutasoma mstari wa 16, 17 na 18. Mambo ni matatu eh? Naam. Tusome pale katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4. Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 16, kwa hiyo naam, natua imefika pale 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to verse 18. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Biblia inasema kwamba kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Mstari wa 18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Baba, twasema asante, twaliinua na kulitukuza jina lako, tunakuhimidi. Naomba asubuhi ya leo upate kunena nasi, nitumie kama chombo tu kuweza kupitisha neno lako kwa watu wako. Baba, tuwezeshe, nena nasi, nena hali zetu, nena na mambo ambayo yanatukumba Bwana, katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu Bwana, na popote pale, kwamba Bwana nena nasi, maana ni wewe tu twahitaji kusikia sauti yako. Asante Bwana. Baba, napungua uzidi kuongezeka, Roho Mtakatifu utawale katika siku hii ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam. Tunaposoma pale Biblia inaongea kuhusiana na kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya kila kuchao. Na nikawa nahisi tu kutia mtu asubuhi ya leo moyo kwamba Hata kama unapitia yale unapitia, hata kama utu wako wa nje waonekana kuchakaa, licha ya mambo vile ambavyo yanaonekana, ningependa kuambia kwamba it is just for a season, ni kwa muda tu. This too shall pass. Hata hili nalo ambalo unapitia litakuja kupita. Kwa nini nasema hivyo? Maana napoangalia pale ni kwamba mwandishi pale anaongea kuhusu utu wetu wa ndani wa nje unachakaa. Watu wanaweza kakuona wakafika mahali wakaona kwamba huyu hawezi, wanafika mahali wanaona kwamba huyu amefika mwisho, huyu ameisha, huyu hakuna kitu hapa. People can judge by the outside appearance, but hawajui kile Mungu amepanga. Kuna ndugu mmoja alisema kwamba kuna mtoto fulani ambaye alikuwa amefiliwa na wazazi wote, na baada ya kufiliwa na wazazi wote akawa anakaa kwa hopeless, ana matumaini, na akafika mahali due to peer pressure, age, akafika mahali akaanza kutumia drugs. Wakati mwingine anajiingiza kwa drugs, ndio hajampata red handed, lakini actions, unajua unampata, tunaona huyu ametumia drugs. Akajaribu kumshauri, wakajaribu kumshauri, wakafika mahali wakachoka, nusura wamfukuze, walikuwa wanataka kumfukuza, lakini shosho ya huyo mtoto akasema no, msifukuze huyo mtoto, msifukuze mtoto, wacha tu, wacha tumvumilie tu, tuzidi kumshauri. Mtu anafika mahali mpaka anakuwa tishio kwa shosho yake, maana akikuja kama amevuta vitu zake anaweza akamchapa huyo shosho, maana anafika mahali anagombanisha shosho yake, lakini bado shosho anamtetea. Kwa hivyo akasema tu wacha kae, wacha kae. Do you know what? Baada ya muda akaendelea ng'ang'ana tu, akasoma, akaendelea. Mwishowe, to cut the long story short, ni kwamba alifika mahali, I'm talking about a true story, alifika mahali akamaliza masomo, akapata kazi. Alikuwa anasaidia hii jamii sana. Alifika mahali kwamba akawa tegemeo kubwa katika hii jamii, na ni wakati na wanaanza kujiuliza kama tungefukuza yeye kabisa vile tulikuwa tunapanga kumfukuza, kama si shosho tungefukuza yeye, lakini akafanya nini? Akamshikilia. Na angalia, naona kwamba kuna watu ambao tukiangalia kwa nje wanaonekana kwamba wamechakaa, tukiona kwa nje naam, wanakaa kama watu ambao hawana tumaini katika maisha, hawatasaidia chochote maishani. Lakini wacha nikwambie, hujui ya Mungu. Mungu ndiye anayejua mwanzo na mwisho wetu. Mungu ndiye anayetuelewa. Kama anajua idadi ya nywele kwa kichwa chetu, basi anatuelewa vema. Na nahisi kuambia usiku wa leo ama asubuhi ya leo, jioni ya leo, yani popote pale, saa yote ile ambayo unanipata, nahisi kuambia kwamba unaweza ukaonekana kwamba hamna tumaini kwako, unaweza ukaonekana kwamba umefika mwisho, unaweza ukaonekana kwamba you're good for nothing, people call you names, you're good for nothing, blah blah etc. Lakini wacha nikwambie, unaweza ukaonekana hivyo, lakini yale ambayo unapitia huenda watu wasielewe, lakini ni kwa muda tu. Nahisi kuambia mama ambao unapitia issues katika ndoa yako, nahisi kuambia baba unayepitia issues katika ndoa yako, nahisi kuambia watoto ambao mwapitia ukosefu, umekosa karo ya shule, umefika mahali mambo yamekuendea sege mnege, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, usikate tamaa. God has a good plan for you. Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Hivyo basi wanadamu wanaweza kaona kwa nje unaonekana kuchakaa, unaonekana umefika mwisho, unaonekana kwamba hautaendelea tena, lakini there is something that God has in store for you. Unajua, nikiangalia katika andiko hili pahala ambapo tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 4 mstari wa 16 kuendelea, Biblia inasema kwamba kwa hiyo hatulegei, haifai tulegee, tuzidi kushikilia papo hapo, maana Mungu ana mpango mzuri. Naam, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ni Mungu ambaye anatushughulikia, yani anatufanya upya. Tuonekana ndio tumefika mwisho, tuonekana tumechapa ndio. Wanakuona, anaona huyu hakuna, hana faida tena, huyu ameisha, miaka imesonga, hawajui. Maana anayetuwezesha, anayetufanya upya kila siku ni huyu Mungu. Ni ombi langu kwamba akufanye upya mara tena. Kwa wale ambao walikuwa wanakudharau, wale ambao walikuwa wamekuzika, wamedelete namba zako, wale ambao walikuwa wanaona hufai tena. You know there are people, na ni wanadamu tu, ambao wanaona umuhimu wako wakati ambao, yani unakuwa rafiki wakati ambapo unawafaa kwa kitu fulani, wakati ambapo unaweza wapatia pesa, wakati ambapo wanaona anaweza ishi kwa nyumba yako, wakati wanaona anaweza faidika unabeba kwa gari lako, wanaona unaweza faidika na, yani kuna vitu wanagain kutoka kwako. Hapo ndipo wanafika mahali wanakuwa marafiki. Lakini ikifika wakati labda umegonjeka, God forbid, ama jambo limetokea, wanakuwa si marafiki tena. Maana mpaka msemo katokea, akusaidia kwa dhiki ndiye rafiki.
Ni kumaanisha kwamba wengi watakutenga, hata wale ambao ulikuwa unafikiria unadhania kwamba ni marafiki, watakutenga. Lakini nahisi kuambia kwamba hata hili nalo ni majaribu tu uende unapitia, na hata hili nalo ambalo unapitia litakuja kupita. This too shall come to pass. Usikate tamaa. Labda ni majaribu ambayo unapitia kwa ndoa yako, majaribu ambayo unapitia kwenye huduma, majaribu ambayo unapitia popote pale, nahisi kuambia kwamba hili nalo pia litapita. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa, mtumainie, atakuwezesha kwa yote. Hili nalo pia litapita kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sijui ni kwa hali ipi, labda kwa masuala ya kifedha unaweza kosa leo, lakini hautakosa siku zote. Unaweza onekana kwamba hufai leo, lakini Mungu hataruhusu baki katika hiyo level miaka yote, bali anakuja kukuokoa na kusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Madumandala. Niruhusu tuendeleze zaidi siku yapo Jumatatu na kesho hatakuwa pamoja, kwa hivyo utaniruhusu pale, lakini tuendeleze pamoja siku ya Jumatatu. Kesho asubuhi labda tupatane kwenye maybe pita pita na kadhalika, lakini kwenye himizo tupatane on Monday morning. Kwa hivyo tuendeleze zaidi. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM. Of course na shughuli kidogo, naenda shughuli katika nchi jirani kidogo, nasafiri alafu nitarejea tu, na najua kwamba Mungu atazidi kutenda wema. Lakini katika yote nikukumbushe, this too shall come to pass. Hata hili nalo ambalo unapitia litakuja kupita. Usikate tamaa. Amen. Amen. Shalom. God bless you. Iwapo ungependa kusupport huduma hii, ungependa kuwa baraka kwa ministry hii, nambari ya simu ambayo unaweza ukatumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu tumia pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza kutuma pale support yako, ama vile vile pia wahitaji tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, ama una swali ungependa kuuliza, washindwa nitauliza nani, nipo hapa kwa ajili yako. Kwa hivyo unaweza uliza tu swali lolote ambalo nalo. Nambari ya simu kumbuka, natumia either SMS, unapiga simu au piga WhatsApp call, inaruhusiwa pale, ama uandike message, ujumbe WhatsApp, itakuwa ni sawa. Kwa hivyo ukiandika pale unajitambulisha pia, kama ni kwenye ujumbe unajua ni nani, or maybe ni msikilizaji ama mtazamaji wa YouTube pale, itakuwa vyema nijue pale, itanisaidia pale. Naam, itakuwa vyema zaidi. God bless you. Na popote pale ulipo, hakikisha kama unahitaji, kama una swali na jambo lolote, semezana nami kupitia kwa nambari 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Piga simu pale, tuma WhatsApp pale, itakuwa vyema. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Kwa hivyo na Mungu akutende wema. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na kuambia hivi kwamba this too shall come to pass. Hili ambalo unapitia kwa sasa pia nalo litakuja kupita. Usikate tamaa, utapata ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.